Na vipi unaweza ukazungumza nini baada ya mchezo wa leo, Simba kuondoka na ushindi wakiweza kupambania nafasi yao, nafasi ya pili dhidi ya Azam FC?
Kwanza lazima nikiri mechi ilikuwa ngumu sana. Nafikiri mmeona namna ambavyo Geita walivyokuja, si Geita wale ambao tuwategemea kuwaona performance yao, namna ambavyo walifanya leo katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini moja, ligi sasa hivi imegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wanapambana kuchukua nafasi ya pili, na kundi la pili ni wale ambao wanapambana kutaka kuteremka nini? Daraja. Unapozungumzia mechi hii ya leo, unapozungumzia Geita wakati anakuja katika mechi, sisi maulama tunasema alikuwa sakara al-mauti. Akajua kwamba anakuja kupambana ili kuhakikisha kwamba anaondoka katika hiyo hali. Lakini kikubwa ni wapongeze sana wachezaji wa Simba, wamefanya kazi kubwa, wamepambana, tumepata pointi 3 na goli 4. Aluto continua mapambano anafanyaje?
Yanaendelea. Kisugu, watu wanaosema kwamba bila kadi nyekundu nyinyi msingetoboa leo, maana baada ya ile kadi nyekundu magoli yaliingia kama mvua.
Moja, kadi nyekundu ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, kwenda kumkosea mwenzako lazima uhukumiwe. Shida ya waandishi, hamtaki kuwaeleza watu ukweli, mnasimama kwenye propaganda. Bingwa nchi kapata magumashi kwa sababu kadi mbili zimefutwa. Kuna utofauti wa kupewa mtu kadi dakika 90 na kuna utofauti wa kadi kufanyaje? Kufutwa. Ninachomkataa bingwa katika nchi na nitaendelea kumkataa, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa. Bingwa wa nchi amepata katika njia ambazo si sahihi. Moja ya ushahidi kwenye mechi zake kadi zimefutwa. Nani anabisha? Kwa hiyo waandishi, msitaki kutoa katika reli eti kwa sababu Geita leo amepata mchezaji kadi red card, mseme imekuwaje, mbona Simba leo mchezaji kapewa kadi? Inayomzungumzia mimi zimefutwa. Na niliwahi kusema toka Mungu aitengeneze Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadi 4 tu nyekundu zimefutwa, 3 zikuhusiana na timu moja, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya kwanza Simba na Yanga, kadi anapewa Jonas Gerard Mkude. Kadi ya pili Yanga na Prison Mbeya, na kadi ya tatu Yanga na Coastal Union. Kadi inatolewa saa 10:40, Alhamisi na dakika 45. Kadi imefanyaje? Mtu ameumia. Wewe mbona unaumia vipi?
Vipi kwani Kisugu?
Miguel Kisugu, mpaka hivi sasa bado mpo katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili vita ni kubwa.
Ligi ndio imekuwa patamu. Na sasa hivi Afrika nzima Simba inapocheza inakwenda kuangalia, watu wanapata mashaka, wanasema timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika tutaiona mwaka huu klabu bingwa bara la Afrika. Ligi imekuwa ngumu. Ligi imekuwa tamu. Tunapambana na Azam kupata nafasi ya pili. Ili mashindano ya klabu bingwa yawe bora, lazima vilabu bora vikafanyaje? Vikashiriki. Waandishi semeni inshallah klabu bora kwenye bara la Afrika Simba Sports itakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika.
Bwana Kisugu, vipi eka za watu zile eka 4 tayari ushawasilisha kwa?
Waandishi, mbona hili mnalikomalia sana? Aliwekewa hadi yupo amekufa.
Yupo
Hivi hamuoni kwamba busara kwenda kumhoji yeye kuliko ni mimi? Ila niwaambie tu kwa faida ya watazamaji wenu. Mimi naitwa Ali Omari Mikoi, almaarufu naitwa nani? Kisugu.
sio Kisugu.
Sijawahi kuwa mbabaishaji kwa sababu najua katika hii dunia napita tu. Kuna sehemu nakwenda kuishi milele kulikoni hapa katika dunia. Ninachokuzungumza na kukiahidi natakiwa nifanyeje? Kukitekeleza. Nimeahidi nitampa Dodi eka zake ngapi? 4. Nitampa Dodi eka ngapi? 4. Yenye michungwa ndani yake, yenye mikoroshi ndani yake, yenye miembe ndani yake na pilipili manga. Wewe unajua pilipili manga?
Kizinga, kwa mujibu wa shabiki wa Young Africans Kizinga anakuambia mpaka hivi sasa una ugomvi na familia yako kuhusiana na mashamba ya familia.
Kisugu,
No comment, Kizinga simjui.
Kisugu, Kisugu, interview yako ulisema kwamba upo pamoja na Faisal kuhakikisha kwamba anachukua kiatu cha dhahabu, lakini kushinda kwake kuna wapa nyinyi pressure sana.
Kisugu, Kisugu.
Bado mpo na Faisal katika safari hiyo au mmemwacha kwanza?
Unajua kuna muda unaweza kuota ndoto huku unatembea, si ndio? Lakini ndoto sasa hivi unataka uote saa ngapi? Usiku. Sio? Ndoto naota usiku, sitaki Faisali afunge wala nani afunge. Nataka kabisa Jobe afunge, Fred afunge na watu wengine wafunge.
Kwa Fei mmeachana naye kwa sasa hivi,
Hey, kwa sababu Fred akifunga sasa tupate nafasi ya pili, kwani tuombe dua? Hatuwezi kuomba dua fulani afunge. Tulichoomba sisi dua cha Sambi afanyeje?
Ashinde.
Ashinde.
lakini mlikuwa naye pamoja.
Wakati huo tunazungumzia sasa tunapambana kwa nafasi ya pili, tutaki afunge.
Mchezo unaofuata mnaenda kukutana sasa na KMC. Mmetoka kushinda mabao mengi na alama tatu muhimu mmeondoka nazo. Utakuwa ni mchezo aina gani hasa?
Utakuwa mchezo.